I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Basi nachukua nafasi hii tena kuwakaribisha katika ibada ya leo ambayo inawakujieni kutoka Gospel Outreach Salgaa. Naitwa John Gatata, mchungaji wa kanisa hili. Leo nakuletea ujumbe ambao nauita ahadi ya urejesho. Ahadi ya urejesho, promise of restoration. Ukweli ni kwamba, na kila mtu anaweza kuwa mshuhuda ya kwamba adui amenyakua, ameiba vitu mingi yetu. Bwana asifiwe sana. Ameiba kazi yetu, amenyakua watoto wetu, amenyakua wake wetu, waume zetu. Amekwisha kuiba vitu mingi vyetu. Lakini leo nakupa ujumbe huu ya kwamba Bwana ako in the business ya kurejesha kile ambacho adui amekwisha kuiba. Bwana asifiwe sana. Haijalishi adui ameiba nini kutoka kwako, lakini Mungu anataka kurejesha kila kitu adui ameweza kunyakua kutoka kwetu. Nataka tusome maandiko kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 verse 41, and then turuke twende 44 hadi 46. Maandiko inasema, naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni ndogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda ukamwambia Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbiu mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Bwana asifiwe sana. Maneno haya ambayo tunaona Eliya alikuwa akiyanena wakati ambapo nchi ilikuwa haina mvua, hakukuwa mvua, hakukuwa tone la maji. For 3.5 years hakukuwa kumenyesha mvua, kulikuwa dry, dry, dry. Mito ilikuwa imekauka, samaki wote wamekufa, mimea yote imekufa. Bwana asifiwe sana. Sijui kama umewahi kujikuta katika hali kama hiyo, hali ambayo kila kitu haifanyiki. Bwana asifiwe sana. There is no breakthrough.
Mashida imekuja kukuja kukuja. Ile watu wanasemaga zimekuja mpaka na watoto yao. Bwana asifiwe sana. Umeangalia left, umeangalia right, umeangalia juu, umeangalia wapi, na hakuna msaada wowote ambao unapatikana. Ni wakati kama huu, wakati ambapo mvua, neno likiongea juu ya njaa, linaongea wakati mgumu, wakati ambapo even kile kinaishi ni ile survival for the fittest. Bwana asifiwe sana. Mimea imekauka, wanyama wamekufa, everything is so bad. Sisi zote ni washuhuda ya kwamba njaa ni mbaya. Tumeona watu wakiwa katika hali ya njaa. Njaa ni mbaya, mbaya, mbaya. Ulikuwa wakati kama huo. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati kama huo, Bwana asifiwe sana, wakati mgumu kama huo, katikati ya wakati mgumu kama huo, bado Mungu ananena. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema Elijah si kuona aliona, akasikia. Akasikia sauti. Bwana asifiwe sana. In the midst of all that hardship, there is a voice. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, sometimes tunaangalia situations zinatusukuma sana until we are not able to get that voice of God that speaks to us. Bwana asifiwe sana. And the Bible inatuambia ya kwamba katikati ya hiyo Elijah anasikia sauti, na sauti anayoisikia ni sauti ya mvua. Bwana asifiwe sana. Leo hii Mungu anakunenea ndugu yangu, dada yangu, ya kwamba mvua inakuja. Bwana asifiwe sana. Kuna mvua inakuja katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Mvua inakuja katika maisha yako. Mvua ya Mungu inaposhuka juu yako, kila kitu ambao kilikuwa kimekufa kinaanza kuwa hai. Bwana asifiwe sana. It is the voice of restoration. Whatever is dead will now become alive again. Bwana asifiwe sana. Sijui katika maisha yako ni gani hiyo. Sijui ni mambo gani haya ambayo yamekusukuma, yamekufikisha mwisho, yamekaa kana kwamba yamekufa. Umejifunga, umeomba na hakuna kitu inatendeka. Leo nataka kukwambia hivi ya kwamba get ready for rain from God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. And when it rains, mito itaanza tena kutembea, mimea itaanza tena kumea. Mahali kulikuwa na hofu kutakuwa na furaha. Mahali ambapo watu walikuwa na moyo machozi wataanza kushangilia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nanenea juu ya mtu siku ya leo. Kuna mtu ambaye Mungu anaenda kumpa breakthrough. Mambo imekufikisha mwisho. Umekuwa katika hali kama hii. Umejiuliza maswali, utapata majibu. Lakini wacha nikwambie, hata ukaomba, na wakati umeomba ndio mambo inazidi kuwa mabaya. Wakati unajikaza ndio mambo inazidi kuwa mabaya. Leo nakuambia change is coming. Restoration is coming. Bwana asifiwe sana. Healing is coming. Hiyo kitu ambao siku mingi umeona kana kwamba haitawezekana, leo nakupa ujumbe wa kukuambia ya kwamba inawezekana. Bwana asifiwe sana. Lakini ili uweze kupokea muujiza wako utafanya namna gani? Jambo la kwanza, kila jibu ya kila unapitia liko katika neno la Mungu. Kuwa mtu ambaye anasikiza neno la Mungu na mtu ambaye anasoma neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Maandiko inatuambia ya kwamba Elijah Hakuona mvua, hakuona mawingu. Tunasema dalili ya mvua ni mawingu. Hakuangalia mawingu. Bwana asifiwe. Mawingu kulikuwa hakuna. Lakini Elijah, maandiko inasema alisikia sauti ya mvua. Bwana asifiwe sana. Na maandiko yanatuambia imani nayo huja kwa kusikia neno la Mungu. Kile kinatia imani nguvu ni wakati unasikia neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Hii neno la Mungu ndio liko na uwezo ya kukupea breakthrough. Neno la Mungu ndio litakupea uwezo wa kushinda kila majaribu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu ndio linajenga imani ya mtu. Bwana asifiwe. Maandiko yanatuambia ya kwamba hauwezi ukampendeza Mungu kama hauna imani. Pasipo imani hauwezi ukampendeza Mungu. Na sisi wa Kristo, maandiko yanatuambia we walk by faith. Tunaishi kwa imani. Ni kuwa na imani ya kwamba Mungu atatenda. Hiyo ndiyo maisha ya Mkristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini kama hauna neno, imani yako itajengwa na nini? Maana tunasimama katika neno. Na Mungu anasema, na kila neno ambalo nimelitamka halitanirudia bure. Tunasimama katika neno hilo. Imani yetu inajengeka katika neno hilo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama Mkristo lazima utie bidii sana kuwa na wingi wa neno la Mungu. Yesu alishinda majaribu yote kupitia kwa neno la Mungu. Hata wewe utayashinda kupitia kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukiwa na neno la Mungu utapitia katika tunuru la moto na hautaungua kama wale vijana wanne. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wana dance wakipitia katika tunuru la moto kwa sababu walikuwa na Yesu. Neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Ukiwa na neno la Mungu utarushwa kwenye deni ya simba na hawatakukula. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Elijah alisikia sauti. Hii sauti ni sauti ya neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. And in most cases, wapendwa, ni vizuri sana wakati neno linanenwa kuwa attentive. Shika neno, simama na neno, kwa sababu neno hilo ndio Mungu anakuja kupiga muhuri. Bwana asifiwe sana. Wacha niwaambie, kila kitu kwa Mkristo ni neno la Mungu. Kama ni kuomba, omba neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Chukua Biblia, chukua Zaburi, fungua Zaburi, soma neno, kumbusha Mungu hilo neno, na utaona Mungu akitenda. Bwana asifiwe. Unajua maombi mengine tunaomba haya tusaidii kwa sababu haina neno. Bwana asifiwe sana. Kuna ile habari ya yule mzee aliambiwa aombee mtoto ambaye alikuwa mgonjwa sana, na huyo mtoto alikuwa kabisa ako karibu kufa. Na yule mzee alipoanza kuomba, sema, Mungu Baba, katika jina la Yesu ninaomba ukaponye huyu mtoto. Kama akasahau ni wapi imeandikwa kwa Biblia. Alitaka kuquote Biblia. Akaanza kujiuliza kama mwingine akajua, akamwambia yule mtoto wa Jairo, akamwambia wewe umejua, endelea na hii maombi. Hii maombi inataka mtu wako na neno. Bwana asifiwe sana. Yeah? Wewe uko na neno, endelea. Maombi ya kuokoa watu si maombi tu, inataka neno. Akamwambia wewe umejua, wewe amenya, ndiye na mbele. Bwana asifiwe sana. Yeah? Kama ni kuomba, lazima iwe misingi yake ni neno la Mungu. Lazima tuombe neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama ni kuhubiri, lazima tuhubiri neno vile lilivyo. Kama ni kuimba praise and worship, wapendwa, lazima tuimbe nyimbo ambazo zinapelekana na neno la Mungu.
Bwana asifiwe sana. Hizi nyimbo za kusema mke sio kitunguu apatikane sokoni, hizo si za kuabudu Mungu. Hata wewe ulikuwa unaenda kutafuta mke sokoni, ulikuwa umepita mbali sana, ulipotea. Bwana asifiwe sana. It must be based on the word of God. Elijah alisikia neno. He heard, si kuona. We don't walk by sight. Sio kuona, we walk by faith. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Jambo la pili, baada ya kulisikia neno, Elijah, he proclaimed the word. Bwana asifiwe sana. Akalitangaza lile neno. Bwana asifiwe sana. Unachukua neno, unalijitangazia. Ha? Neno la uponyaji likija, unachukua neno, unatangaza nimepona katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kutangaza neno. You pick that word, speak it upon yourself. Hivyo ndivyo Elijah alifanya. Alipolisikia akalitangaza. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na hiyo haijatosha. Hiyo peke yake haijatosha. Bwana asifiwe sana. Elijah akaanza kuomba. Bwana asifiwe sana. Ili kitu ifanyike lazima maombi. Wapendwa, na hii ni area ambayo unakuta Wakristo wengi hatupendi maombi. Lakini wacha nikwambie, ili mvua inyeshe lazima maombi. Wakati alipotamka mambo haya, maandiko yanatuambia kwamba Ahab alienda kula na kunywa. Bwana asifiwe sana. Ahab alienda kula na lakini Elijah alienda kuomba. Bwana asifiwe sana. Huyu alienda kula na kunywa, lakini Elijah ambaye alikuwa anajua siri alienda kuomba. Kwa kila muujiza ufanyike lazima tuombe. Bwana asifiwe sana. Na kama ni kuomba, lazima tuombe maombi tukiwa serious. Bwana asifiwe sana. Watu wakati wanaanza kuomba, wengine wako tu na haraka. Bwana asifiwe sana. Maombi yao ni ya haraka, sababu mbio mbio anataka kuomba hiyo kitu imeondokee. Lakini sikia, maandiko yanatueleza ya kwamba hii style ya Elijah ya kuomba, alienda akainama, akaingiza kichwa chake katikati ya miguu yake, akaanza kuomba. Unaweza kuona huyu mtu alikuwa ni mtu serious. Na wakati alianza kuomba, akatuma mtumishi wake. Maombi lazima yapelekane na imani, na imani lazima iwe na matendo. Matendo ikawa, enda baharini ukaangalie kama iko mvua. Bwana asifiwe sana. Jamaa akaenda baharini, hai, akakuta huko ni dry, karibu hata bahari yenyewe ikauke. Bwana asifiwe sana. Akarudi. Elijah anaomba, akaleta ripoti, akamwambia hakuna kitu inaonekana. Bwana asifiwe sana. Akamwambia hakuna kitu mi naona huko. Elijah akamwambia fanya hivi, rudi tena. Anaendelea kuomba. The Bible says mara 7 huyu jamaa akikimbia, Elijah anaomba. Huyu jamaa akikimbia, Elijah anaomba. Huyu jamaa akikimbia, Elijah anaomba. Wewe umeomba mara ngapi? Bwana asifiwe sana. Hiyo jambo umeliombea mara ngapi? Ama uliomba tu na ukawacha? Uliomba ukaona haiwezekani. Uliomba siku moja. Huyu ilikuwa ni mara 7 anaendelea kuomba na anatumana. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amesikia. Bwana asifiwe sana. He was so sure about what he had. Hata wewe wakati umeshika neno, And you are so sure about that word. You pray with confidence. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unajua Mungu atajibu. Mungu anajibu ile maombi umeomba kwa neno lake. Alizidi kumtuma, enda. Mara ya 7 jamaa ndiye anarudi na kusema. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu nimeona. Sema, nimeona tu kama wingu kanakaa kama mkono wa mtu. Bwana asifiwe sana. Kanakaa kama mkono wa mtu. Unajua wakati mwingine, wakati unaomba, una matarajio mengi, unakuta ya kwamba pia kuna watu ambao wanakujaga kukudiscourage. Bwana asifiwe sana. Umeamua ya kwamba utajifunga wiki mzima kwa sababu ya jambo fulani. Ni kweli wiki moja umejifunga na unarudi nyumbani ukimngojea Mungu. Unajua Mungu amesikia maombi yako. Mtu wa kwanza mnakutana na yeye anakuambia na iko kitu ilifanyika. Sasa wiki mzima umejinyima chakula bure. Si hata afadhali tu ungekula. Kuna watu ambao wanakuonyesha ni kana kwamba hujafanya kitu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, usisikie sauti za watu. Huyu alikuja mara 7 akisemaga sioni kitu, hakuna kitu, hakuna kitu, lakini mara ya 7 amerudi na ujumbe. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tukitaka kuona majibu katika maombi, lazima tuombe bila kukoma na bila kuchoka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandiko yanatuambia ya kwamba Danieli aliomba siku 20 akiwa amejifunga, anaomba 20 days bila majibu, lakini bado anaendelea kuomba. He never gave up. He never gave up. Bwana asifiwe sana. Lakini siku ya 21 malaika Mikaeli ambaye ndiye malaika wa vita ameshuka na kupambana na nguvu za anga ambao walikuwa wanazuia maombi kukuja na kuruhusu Gabrieli afikishe maombi. Bwana asifiwe sana. 20 days bila kula akiomba na majibu haikuji, imekwama. Bwana asifiwe sana. I want to tell you this. Mungu atafanya kila kitu iwezekanavyo ili majibu yako ijibiwe. Bwana asifiwe sana. Usikate tamaa dada yangu, usikate tamaa ndugu yangu. Endelea kuomba. Bwana asifiwe sana. Whatever you are doing, keep on doing it. Endelea kuomba, endelea kusifu Mungu, endelea kumtolea Bwana, endelea kufanya kazi ya Mungu. Mungu atafanya jambo liweze kutimika wakati wake. Bwana asifiwe sana. Tuliona habari ya mtu anaitwa Abraham na tukaona ya kwamba delay is not denial. Inaweza tu kuwa imechelewa, lakini imechelewa tu kwa sababu wakati wake haujafika. Bwana asifiwe sana. Abraham was delayed 25 years akigojea, lakini mwishowe alipata mtoto. Bwana asifiwe sana, na akaitwa baba. Lazarus alikufa akakaa siku 4 kaburini, lakini mwishowe Yesu alipokuja, kile kilikuwa kimekufa kilikuwa hai tena. Bwana asifiwe sana. Haijalishi ni hali gani ulio nayo, but nataka kusema mvua ya Bwana inakuja na inakuja kutia hiyo kitu hai tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanatuambia katika Habakuku 2 mstari wa 3 ya kwamba maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapo kawia ingoje, Kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haitakawia. Hata kama unaona haijakuja haraka, bado itakuja. Bwana asifiwe sana. Bado inakuja. Yeah. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu si mwanadamu aseme uongo. Yeah? Hivyo ndivyo maandiko yanasema katika Hesabu, ya kwamba Mungu si mwanadamu aseme uongo. Kwa hivyo kile Mungu amesema, dada yangu na ndugu yangu, kigoje, kwa sababu Mungu anakuja kuifanya ifike. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunaposema kuomba, hatuombi kwa sababu ni Ukristo ni kuomba. Hapana. Bwana asifiwe. Hatuombi ati kwa sababu tunajisikia kuomba. Lakini ukweli ni kwamba tunaomba kwa sababu tuko na sababu, tuko na objective, tuko na kusudi la kuomba. Bwana asifiwe sana. Hauwezi enda mbele za Mungu bila agenda. Lazima uwe na kusudi. Na kusudi letu tunapokuja mbele za Mungu ni kwamba tunajua tutapata jibu wakati tunaomba. Bwana asifiwe sana. Unakuja umepurpose. Sema siku hii mzima naenda nyumba ya Mungu kuomba kwa sababu ya watu wakombolewe kutoka kwa ulevi. You have an objective. Bwana asifiwe. Hauwezi kuja ati unakuja kuomba, ukifika nyumba ya Mungu unaanza kujiuliza, na leo ule sasa nimekuja kuombea nini? Bwana asifiwe sana. Tunaomba kwa sababu tuko na jambo na tunajua jambo hilo linaweza tu kupatikana kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna vile imani inafanyaga kitu kidogo inakuwa kubwa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo kazi ya imani. Ndio maana Yesu anasema ukiwa na imani ndogo kama mbegu ya haradali, utauambia mlima ule toka, nao mlima utaondoka na kwenda baharini. Bwana asifiwe sana. Imani inachukua vitu kidogo na inaifanya kuwa kubwa. Bwana asifiwe sana. Leo hii Mungu ananyesha mvua yake juu yetu. Kuna milima inaenda kutingizika katika jina la Yesu. Kuna milima itaondoka katika jina la Yesu. Leo kuna mtu anapata breakthrough. Umeishi miaka mingi na kuambia just grasp that word. Bwana asifiwe sana. Shika hili neno. Elijah alisikia sauti, hakuwa ameona, lakini akaanza maombi mpaka mvua ikakuja. Bwana asifiwe sana. Usije ukachoka ndugu yangu na dada yangu, endelea kuomba, Mungu atakuja wakati wake. Andiko inasema ya kwamba he makes things beautiful in his own time. Bwana asifiwe sana. Hata na wewe, it is time that God is going to make things beautiful in your life katika jina la Yesu. Sijui ni nini umepitia, sijui ni matarajio gani umekuwa nayo, lakini be assured that the reign of God is reigning upon you katika jina la Yesu. And everything now that has been dead shall be alive again in the name of Jesus. Amen. Umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.